Ili hali yu nyumbani kwake, ili hali yu maktabani kwake, sehemu ambayo hukaa akasoma, akaandika, akatwalii. Mtukufu huyu bomu linamshukia asubuhi mwezi 10 Ramadhani, anaondoka duniani akiwa anaisoma Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mithlu jaddihi Ali bin Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Nahju salihin, ndiyo njia ya watu wema, ni kama babu yake Ali bin Abi Talib vile vile fi Masjid al-Kufa tasi'ash min Ramadhan, mwezi 19, naye vile vile asubuhi anapigwa upanga na Abdurrahman bin Muljam al-Muradi. Ali bin Abi Talib anapotea, ndugu zangu. Na hivyo hivyo maadui sasa wamekwisha zoea kwa kutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kuzima matumaini ya Waislamu, kuweza kuzima matumaini ya waumini. Lakini tunawahakikishia maadui wa Uislamu, ndoto ambazo mko nazo haziwezi kutimia. Haikuwahi hata siku moja matamanio ambayo Waislamu na waumini wako nayo yakazimwa na maadui kwa kumuua mtu fulani. Na ingelikuwa hilo lipo na linawezekana, basi mitume na manabii aliowatuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulimwenguni, baada ya kuuawa mambo yote yangelikwisha. Lakini kipindi Mwenyezi Mungu ametuma mitume na manabii, wakiuawa mitume na manabii, wanainuka watu wengine wema na wanaendeleza kazi ile. Vile vile zama za Ali bin Abi Talib, watu walidhani akiuawa Ali bin Abi Talib ndio watu watakuwa kimya. Baada tu ya kuuawa Ali bin Abi Talib, kina Maitham Tammar, kina Jundub al-Azdi, watu ndio walikuwa wamefunguliwa ndimi zao. Mara ya kwanza walikuwa hawazungumzi, sasa ndio wakawa wanazungumza, ndio wakawa wanasema, wakawa wanakosoa hadharani. Bani Umayya walisikia chungu katika ukhalifa wao, walisikia chungu katika utawala wao, hawakukaa wakahema. Mfano ule ndio mfano tulionao sasa. Wasije wakazani maadui hawa kwa sasa watahema, watasikia nafuu. Hakuna nafuu yoyote, ni yale yale ya Maitham Tammar kusimama katika msikiti wa Al-Kufa kumpinga Ubaidullah bin Ziyad, ili hali watu wengine wameinamisha vichwa vyao chini. Ndio haya haya leo yanayotokea dola ya Irani kwa maadui hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hichi kinachoendelea sije Waislamu kikatutoa katika reli ya kupambania haki, na watu wakajiona sasa ni wanyonge. Na hii tuseme kwa kinywa kipana, liadai lislam, kwa watu wa Uislamu. Kuna watu wameonekana wakichekelea na kufurahika kwa kuondoka Sayyid al-Khamenei. Mtu ni Muislamu kabisa na akafurahikia jambo hilo. La alaika haulai al-kuffar, makafiri ndio yao hayo kufurahika. Lakini kuna Muislamu leo anafurahika na kuona kwamba Mashia tumewezwa, Mashia tumeondolewa mtu. Naam, tumeondolewa mtu, lakini usidhani Mashia tumeumia kiasi hicho kwamba tukakaa chini na kutambaliza miguu. La hasha, ndio kwanza tumeinuka. Usidhani Mashia tumeona msiba huu kwamba ndo maisha yamekwisha na harakati zetu ndo zimestopu. Tahda nafsaka ayuha labla, unajidanganya wewe. Sisi sasa hivi ndo tumeamka, dunia ndo inaona. Muawiya bin Abi Sufyan alivyoondoka akaja mwanawe Yazidi, aliyoyafanya kwa Imam Hussein alayhi salam. Zainab al-Aqila Jabal as-Sabr anaulizwa na Ubaidullah bin Ziyad, kaifa tarain ma sanaa Allahu bi akhiki, unaonaje wewe mambo ambayo Mwenyezi Mungu kamfanyia ndugu yako Hussein bin Ali? Zainab al-Aqila Jabal as-Sabr kalamu thawrati wa sahafatiha, anazungumza mtoto wa kike akisema, wallahi ma raaitu illa jamila, mimi naapa.
Kitendo hichi cha kuuawa Husaini Karbala sijaona isipokuwa ni jambo zuri tu. Fikiria, mateka baina salasil, wamefungwa minyororo. Mtoto wa kike Zainab anaulizwa vipi? Wametoka jana tu, ni siku ya pili baada ya mauaji, wakafungwa minyororo kutoka Al-Kufa pale mpaka Karbala ni kilomita 81. Wakatembezwa usiku mzima, panakucha wameingizwa pale Al-Kufa, wameingizwa katika nyumba ile ya wale watawala madhalim. Anaulizwa vipi mauaji ya Karbala? Umeona watoto wako wakichinjwa, umeona kaka zako wakichinjwa, watoto wa kaka zako wakichinjwa, mashemeji zako wakichinjwa, vipi? Umeonaje shughuli hiyo? Ni nzuri? Anaapa kwamba kitendo kile ni kitendo kizuri mno. Wallahi ma raaitu illa
Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Aqilatu Zainab anaapa kwamba kile ni kitendo kizuri sana, mauaji ya Karbala. Kuna tukio baya ndugu zangu zaidi ya mauaji ya Karbala? Tangu dunia imeumbwa hakujawahi kutokea tukio baya kama hilo. Tukio lile ndio tukio baya zaidi limewahi kuripotiwa katika historia na halitokuja kuripotiwa jingine katika historia. Na ndio maana hata manabii waliopita walikuwa wakigusia tukio lile kabla ya Bwana Mtume Muhammad. Wote waliopita, Nabii Allah Nuhu na wengine na kina Musa, kila mmoja aligusia kwa upande wake tukio baya litakalokuja kutokea katika ardhi ya Karbala. Lakini Jabal Sabri kalamu thawrati wa sahafatuha anakwambia hapana, tukio ni zuri. Sasa vipi je sisi Mashia? Stushhida Sayyid, bwana wetu amepata shahada, bwana wetu ameondoka, bwana wetu amerudi kwa Mola wake. Je, sisi Mashia tukae na kusema tumeondokewa na jambo lililofanywa ni baya zaidi, hatuwezi tena kwenda mbele, tutakuwa tunawapa faida maadui wa Uislamu. Kwa hivyo risalatuna ilaihim, ujumbe wetu kwao sisi wafiwa tunasema ndiyo tumeondokewa, lakini intabihu, kuweni makini. Kuondokewa huku ambako tumeondokewa sasa ndo tumezidi kuwa wakali zaidi kuliko mwanzo. Tunawaambia maadui zetu ndiyo tumeondokewa, lakini kwa kuondokewa huku na kufiwa huku hakuwezi kutufanya sisi tukarudi nyuma, tukakaa tukaona kwamba hatuwezi kuendelea mbele, na hicho ndicho ambacho kinachoendelea sasa. Maadui kwa kufanya tukio hili, kwa hakika watakuwa wameingia katika mstari mwekundu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika surati Tauba, baraatu minallahi wa rasulihi, kuanzia leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wako mbali na makafiri, wako mbali na mushirikina, wako mbali na wale ubadat al-awthan wa ubadat al-asnam, wale wenye kuabudu jua, wenye kuabudu mizimu na wale ambao wenye kuabudu masanamu. Mwenyezi Mungu yuko nao mbali watu hawa. Tukio ni baada ya Fathu Makka. Makafiri ikumbukwe, walikuwa wameshawekeana mikataba na Bwana Mtume Muhammad tangu suluhu Hudaybia, miaka 10, wasije wakawafanyia fujo Waislamu, wasije wakawapiga Waislamu wala wale wanaowakubali Waislamu. Lakini makafiri wakajifanya wao ni wajanja, wakahalifu ahadi na kuwasaidia Bani Bakri kuwapiga Bani Khuzaa. Baadaye, baada ya miaka miwili ikachukuliwa Fathu Makka, lakini khidaa hizo zikaendelea licha ya kuwepo mkataba na mikataba mingine mingi ambayo Bwana Mtume aliingia na baadhi ya vijiji na miji ya makafiri na mushirikini, lakini watu wakaendelea kuwafanyia fujo Waislamu. Mwenyezi Mungu sasa akashusha aya za kwamba basi, na ndio maana surati Tauba haikuanza na bismillahir rahmanir rahim. Bismillah maana yake ni swala la rehma, swala zuri, swala la upole. Mwenyezi Mungu katika aya hii anawaambia makafiri hakuna upole tena, Baraatu min Allahi wa rasulihi, kuanzia leo Mungu na mtume wake wako mbali. Ila alladhina ahadtum min almushrikin, wale wote ambao katika mushrikin mliwekeana nao ahadi kisha wakazikhalifu ahadi hizo. Mwenyezi Mungu anasema hao yuko nao mbali, lakini akasema fasihu fil ardi arba'ata ashhur, tunawapa ofa ya miezi 4 nyinyi makafiri, tunawapa ofa ya miezi 4, tembeeni mnapotaka ndani ya miezi 4, lakini baada ya miezi 4 mtambue, waalamu annakum ghairu mujizillah, nyinyi hamwezi kumshinda Mwenyezi Mungu, hamwezi kwa lolote kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunawaambia hawa makafiri, nyinyi mmekhalifu ahadi. Watu walikuwa wanazungumza, wapo katika mazungumzo. Leo mazungumzo yanaendelea, asubuhi ghafla watu ndio inabidi waende wakatie saini makubaliano. Mnavamia watu na mnapiga shule, mnaua watoto 170, watoto 170, shule ya Shajaratu Tayyiba, watoto 170, na si watoto tu, ni shule ya watoto wenye vipaji ambao walikuwa wanaandaliwa na dokta bingwa kuweza kutengeneza mabomu na kutumia nyuklia. Wakajua kabisa Irani ya baadaye imebebwa na hao watoto 170. Kandamiza bomu katika shule hii. Shule ile Shajaratu Tayyiba inapigwa bomu na adui huyu. Kipindi ambacho jana siku ya Ijumaa watu waliishiria vizuri katika swala zima la kukaa mezani na swala zima la kumtaka Irani asiwe na nyuklia, lakini baada ya hapo ghafla watu wanakhalifu ahadi kama wale ambao waliwekeana ahadi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaikhalifu ahadi ile. Hivyo hivyo makafiri wa leo wamewekeana ahadi na Wairani Ijumaa asubuhi, Jumamosi wanaanza mabomu, na wakati washawekeana ahadi wanaua watoto wadogo 170. Saidi anakandamizwa bomu, anakufa yeye na mjukuu wake Zahara, mtoto mwenye miezi 14, anakufa mwanawe, anakufa mkwewe, wote wanakufa sehemu moja. Ni unyama wa kiasi gani? Maadui hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia ni miezi 4 tu mtakuwa huru, na mtambue kwamba Mwenyezi Mungu hawashindwi nyinyi, wa anna Allaha mukhzil kafirin, Mungu atawadhalilisha tu nyinyi makafiri, Mungu atawafedhehesha tu nyinyi Waisraeli, Mungu atawafanya kila aina ya baya nyinyi Wazayuni. Mungu lazima awe na sisi upande wetu, hawezi akawa na wale wenye kudhulumu, yuko na wenye kudhulumiwa daima. Kwa hivyo hawa watu wanaofanya tukio hili watambue fika kilichotokea na kilichofanyika si jambo sahihi moja, lakini vile vile ni kukhalifu ahadi. Wamekhalifu ahadi watu hawa, kilichokubaliana sicho ambacho kilichotokea. Lakini tatu, watambue wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanya jambo ambalo hawatoweza kulisahau katika dunia hii, na huko tuendako akhera ndio kabisa kubaya zaidi kuliko huku. Na hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atawafedhehesha, na fedheha huanza hapa hapa duniani, na hata sasa tukiangalia kinachoendelea ni fedheha. Lakini tutambue kumpoteza Sayyid ni moja katika vitu ambavyo vimekuwa ni hasara katika umma huu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammad, mautu alimi dhulmatun fil islami, kufa mwanachuoni ni pengo kubwa katika Uislamu. Anapokufa mtu mwenye elimu katika Uislamu kunaingia pengo, Waislamu wanapoteza kitu muhimu, la yasudduha shay'un, pengo hilo huwezi ukaliziba na kitu chochote. Anasema Bwana Mtume, la yasudduha shay'un, hakuna kitu kinachoweza kuziba pengo hilo. Makhtalafa al-lailu wan-nahar, maadamu siku bado zipo, usiku na mchana bado vinageuka, maadamu dunia bado ipo, hutopata kitu cha kuweza kuziba pengo la mwanachuoni adhimu kama huyu, hutopata. Tusiende kwamba ni kiongozi, twende mwanachuoni tu.
Bwana Mtume anasema nini? Je, mwanachuoni ni mithali wa mfano kama yeye, ambao leo ukikaa duniani ukasema nitajie viongozi sahihi watatu, kama hutomtoa Saidi namba moja, wewe tutakuangalia kwa jicho jingine. Kama hutomtoa yeye ndio namba moja, wewe tutakutizama kwa jicho jingine. Na ndio maana hata Ruhullahi al-Khomeini rahmatullahi ta'ala alayhi, baada ya kuondoka kwake, watu walipokaa katika shura kutizama ni nani atakuwa kiongozi katika majina matatu ambayo yalikuwa yamependekezwa, basi walikuta kuna alama maalum katika jina la huyu bwana. Ruhullahi Khomeini aliashiria kwamba katika hawa, kama mimi ningekuwepo, kura yangu ingeenda kwa mtu huyu. Nyinyi tizameni wenyewe, lakini mimi kama ningelikuwepo, kura yangu ingekwenda kwa mtu huyu Sayyid al-Khamenei. Jinsi gani mtu huyu alivyokuwa na elimu, jinsi gani mtu huyu alivyosimama bega kwa bega na Waislamu ulimwenguni. Lakini si tu kusimama bega kwa bega, amezungumza Maulana Sheikh Shafi hapa, mtu huyu alianza tangu mapema kusoma, na hii ndio tuone kwamba sisi kama Waislamu inabidi tutengeneze watoto wetu, tuwe tuna malengo kwamba watoto wetu wafikie daraja gani. Alianza miaka 4 baba yake Sayyid Jawad kampeleka madrasa kusoma Qur'an miaka 4. Miaka 4 ni pindi mtoto anapoweza kuanza kuzungumza tu, kutoa maneno mdomoni. Sayyid alipelekwa miaka 4 madrasa, akaanza kuisoma Qur'an. Akirudi nyumbani baba yake anamsomesha Qur'an mpaka alipofika miaka 16, Saidi ikabidi asafiri kutoka Mashhad kwao na kumwacha baba yake ni alimul allama anafundisha, lakini akaenda kutafuta elimu vile vile Najaf, Iraq. Alikaa kule miaka 2 na alisoma kwa wanazuoni wengi, wanazuoni wakubwa wakubwa, ambao unaweza kuona namna gani mtu huyu aliweza kuchota kwa watu tofauti tofauti, ambao watu hao ni watu wakubwa, CV zao ni CV kubwa, lakini yeye aliweza kuchukua kutoka kwao mmoja mmoja, licha ya baba yake Sayyid Jawad al-Husaini, lakini vile vile aliweza kusoma kwa Ayatullah al-Khomeini, ndio mwalimu wake mkubwa, na alisoma kwa muda mrefu kwa Ayatullah al-Khomeini. Lakini vile vile alisoma kwa Allama Tabatabai, akachukua elimu, na sote tunajua ni nani Tabatabai. Wa Ayatullah vile vile Burujurdi, na tunamjua Burujurdi ni nani, lakini alisoma kwa Sayyid Muhsin al-Hakim, mtu mzito. Lakini vile vile Sayyid Abdul Qasim al-Khoi, mwanachuoni maarufu, mtaalamu wa hadithi na masomo ya usuli, akachukua elimu kutoka kwake. Vile vile wanavyosema wengine, hata kwa Sayyid al-Allama Sistani akasoma kwake. Lakini baada ya hapo baba yake akamhitaji Sayyid na kumwambia rudi huku na kuhitaji Mashhad. Baba yake baada ya kuona umri kidogo unazidi kwenda na majukumu sasa yanakuwa mengi, akamwambia mwanangu rudi. Ikabidi Sayyid na kumlazimu aweze kutoka Najaf akiwa anatafuta elimu, akarudi kwao Irani kwa ajili ya kusikiliza wito wa baba yake, na si tu kusikiliza wito wa baba yake, kusimama pembeni mwa baba yake ili kuweza kujifua zaidi na kufanya ile kazi anayoifanya baba yake. Hapo Said alikuwa ni umri miaka 18, hajafika bado miaka 20, lakini ni mtu ambaye anaweza akasimamia mambo, ni mtu ambaye amekwisha soma huku na kule. Sisi vijana wetu miaka 20 ndio bado mtu hajajitambua, miaka 20 bado zani kuulizana, wewe utasomea nini, unataka uwe nani? Miaka 20. Mwenzio miaka 20 ameshakwenda na Najafu, kasharudi, kashasoma kwa maulama hao akina Abdul Qasim al-Khui. Wewe miaka 20 bado, na miaka 20 hiyo kashajiunga na jeshi pia, ni mwanajeshi wa Iraq. Wewe bado unajiuliza utakuwa nani? Lakini ndugu zangu, Imamu Al-Khamenei ni mtu ambaye tukimtizama tunaweza kuona kuna mambo ambayo yeye hasa hasa aliyasimamia katika ulimwengu huu, na mambo haya sisi tunachukua darsa kutoka kwake. Unaweza kusema ana mchango gani Imamu Al-Khamenei katika dunia hii, katika ulimwengu huu?
Tutizame baadhi ya nukta ambazo yeye aliweza kuzisimamia. Ya kwanza ni kupinga dhulma na udikteta, kupinga dhulma na udikteta ambao vilikuwa vikiendelea katika nchi yake takriban mwaka 71, mwaka 71 Muhammad Ridha Pahlavi, watawala madhulma wale madhalim walikuwa tayari washaonekana kwamba wao wanamuona mtu huyu kwamba mtu huyu ni hatari, wakiwa wanatamani kummaliza. Ikumbukwe mwaka huo wa 71 Muhammad Ridha Pahlavi, mtawala yule mfalme wa Iran, ndo mwaka alifanya sherehe moja kubwa sana na kutengeneza bustani na kuleta mpaka mbwa kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kuita tu watu kwenda kula starehe. Mbwa pia walifanya kusafirishwa, anataka mbwa wa nchi mbalimbali wawepo. Wanahistoria wanasema palitumika dola milioni 100 za Kimarekani, dola milioni 100 kutengeneza sherehe moja. Hili ni jambo ambalo liliwakasirisha wengi, na Sayyid jambo hili likamnyanyua, na akawa akipita akizungumza na watu kwamba jamaa, nini kinaendelea? Tizameni nchi yetu inavyoliwa, tizameni pesa ya Wairani inavyopotea, dola milioni 100 kwa ajili ya kutengenezwa kisiwa cha kula starehe. Muhammad Ridha Pahlavi na utawala wake, Sayyid kwa kufanya hivyo akawa amejipalia makaa. Watu hawa walimteka na kumrudisha mara sita. Alikamatwa akafichwa, mambo yalipopoa akaachiwa, akakamatwa tena mara sita. Kwa sababu gani? Ya ulimi wake akiwa anazungumza na watu. Na miaka hiyo bado alikuwa hajapata nafasi ya kuwa yeye ndo imamu wa Jumaa, alikuwa bado hajapata nafasi ya kuwa ndo imamu wa Jumaa, kuwaswalisha watu Ijumaa na kuzungumza na watu. Alivyopata ndo kabisa. Na alhamdulillah, katika lugha anazozungumza alizungumza pia Kiarabu. Usisahau 30% ya watu wa Irani wanazungumza Kiarabu, na Saidi alikuwa akizungumza Kiarabu fasaha. Kwa hivyo aliweza kuingia kila sehemu, akaingia katika misikiti na kila sehemu, akaathiri watu wengi. Mara ya saba walipomchukua wakamhamisha kabisa mkoa, kwamba huyu asirudi hapa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule bwana alirudi. Sasa tizama namna gani hawa watawala walivyokuwa, nchi inanyongeka, lakini leo mtu yuko tayari kuita watu kutoka sehemu tofauti tofauti, yuko tayari kugharamika kutengeneza mabustani yatakayotumiwa ndani ya wiki moja yenye kugharimu mabilioni ya pesa, alimradi tu kuonyesha kwamba mtawala wa Irani amefanya jambo kubwa. Haya ndiyo ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini bwana huyu alisimama imara. Mara sita wamemteka. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mwenye kukemea udikteta, ni mtu mwenye kuipenda nchi yake, ni mtu mwenye uzalendo wa kweli na nchi yake. Lakini si hivyo tu, katika uzalendo aliokuwa nao na kuwatetea wanyonge, tunajua ile harbu niyabi, vita vya niaba vilivyotokea baina ya Iraki na Irani vilipiganwa miaka 8. Saidi, kumbukwe yeye kipindi hicho sasa ndo alikuwa ameshakuwa rais pale baada ya kifo cha Muhammad Rajai, yeye ndo ameshakuwa rais mwaka 81. Yeye ndio rais wa Irani, kiongozi mkuu ni Ruhullah Khomeini. Saidi alionekana amevaa gwanda za jeshi, akishika silaha, akisimama bega kwa bega na maaskari wake vitani. Na yeye vile vile ikawa inahesabika kama ni naibu waziri wa ulinzi, naibu waziri wa ulinzi. Kipindi hicho ni nani? Ni rais wa nchi. Yupo katika maidani, yupo katika viwanja vya vita, akiitetea nchi yake, akipigana kwa ajili ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Leo mtu kama huyu utampata wapi wewe? Rais ambaye yupo katika saha. Mtu anaweza kusema yule bwana Idriss Déby, si ndio? Aliuawa kama miaka 4 au 5 iliyopita. Alikuwa yupo katika vita, anapigana pigana watu. Kasome historia nzuri vizuri ya Idriss Déby. Hawezi kulingana na imamu.
Na yule Idriss Deby alikuwa anapigania nini? Alafu imamu yeye alikuwa anapigania kitu gani? Ni vitu viwili tofauti. Imamu yeye alikuwa anapigania nchi yake, anapigania dola ya Kiislamu, anapigania ardhi yake. Saddam Hussein amenunuliwa na kupewa kila aina ya silaha na pesa, aingie Irani awapige vita Irani. Na ni mwanzo mwanzo mwa mapinduzi ya Irani kwamba muaini huyu hajakaa vizuri, apigwe hapo hapo. Zikatumwa ndege zaidi ya 10 zikaenda kulipua sehemu mbalimbali katika nchi ya Irani. Lakini Sayyid uliza alifanya nini? Yeye alikuwa mstari wa mbele, akawa ndio mtu ambaye ametoka ubavuni mwa Ruhullah al-Khomeini kwamba bwana, nenda wewe kaniwakilishe, wewe ni rais lakini nenda kapigana. Hili ndugu zangu, kulikuta katika mazingira yetu na maisha yetu ya sasa ni gumu, huwezi kulipata. Lakini bwana huyu yeye aliweza kutoka, na ndio maana hata siku alipokuja kuambiwa juzi juzi hapa, bwana we, hawa jamaa wanasema wanajua ulipo, jifiche, jifiche. Alijibu nini? Alipoambiwa jifiche, akasema a, mfano wangu mimi hawawezi kujificha katika mapango. Mimi sio Saddam Hussein bwana. Saddam Hussein alijificha katika nini? Katika mapango, akaenda kumtoa katika bustani ndani katika mapango, sijui ilikuwa ni kwao Tekreti kule au wapi, wakamtoa katika mapango. Akasema mimi sio Saddam Hussein wa kwenda kujificha katika mapango, mimi sio Muammar Gaddafi wa kwenda kuuawa katika nini, mifereji ya maji, mimi sio hao, mimi ni Khamenei bwana, ni mjukuu wa Ali bin Abi Talib, mimi ni sayyidi minasada, mimi ni sharifu kizazi cha Bwana Mtume Muhammad. Nakimbia na kwenda wapi? Najificha kwa kipi? Ukisoma historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, aliwahi kujificha Bwana Mtume katika vita? Ukimuuliza Ali bin Abi Talib anakwambia kunna idha ishtadda al-ba'su ittaqaina bi rasulillah. Ilikuwa idha ishtadda al-ba'su au al-watisu, vita vikiwa vikali tulijificha nyuma ya mgongo wa Bwana Mtume Muhammad. Wala yakunu ahadu aqraba ila al-aduwi minhu, na kulikuwa hakuna mtu ambaye anakuwa karibu na maadui kuliko Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume alikuwa yeye ndio yuko karibu zaidi na maadui ya kipigana. Na Ali anakwambia, Ali ndio tunajua shujaa kwa kweli, si ndio? Shujaa Khaibar, si shujaa nini? Ali anakwambia vita vilikuwa vikiwa vikali, walaqiya qaumu qauman, watu wakakutana na wengine, panga zikatoa cheche. Anakwambia sisi tunajificha mgongoni kwa nani? Kwa Bwana Mtume. Na hakupatikani mtu ambaye anakuwa karibu zaidi na maadui kumshinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mjukuu wake anakwenda katika nahji ile ile, ajifiche kwa kipi? Na ajifiche kwa nani? Na anachokiogopa ni kipi? Ali bin Abi Talib msikitini mwezi mtukufu wa Ramadhani anamuona Abdurrahman bin Muljam, huyu hapa, na ncha ya panga imejitokeza katika shuka, ncha ya panga ishajitokeza katika shuka. Ali bin Abi Talib anamwamsha, amka bwana, katawadhe uje uswali, muda wa kuswali qiyamul layl, subuhi inaingia sasa hivi. Na panga analo kaliona. Ali hakusema arudi nyumbani, wala hakuambia wanaye mchukueni mumkatekate huyu. Kabla hajatoka Zainab ukimuuliza, baba, umeshaangalia mbinguni, umesema ndo siku hii hii aliyokuambia Bwana Mtume Muhammad, na huyu mtu yupo sasa, si utoe oda we khalifa, toa oda mtu huyu akamatwe. Ali bin Abi Talib anakuambia huyu bado hajafanya lolote, ni mtu huru, kwa hivyo mwacheni mpaka atakapofanya sawa. Hivyo hivyo Imamu alikataa kuchukuliwa kwenda kufichwa, na hoja alisema Wairani wote wanatembea mitaani, watoto wanakwenda shule hawajafichwa. Vipi nafichwa mimi kiongozi? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nafichwaje mimi? Wale nao watajificha wapi? Mimi nikifichwa nikachukuliwa, haya nimefichwa mimi mtu mmoja mwenye miaka 86. Hivi vitoto navyo vya shule ya Taiba, Shajaratu Taiba, vitoto 170, 76 vilivyokufa siku moja na walimu wao vitaenda kufichwa wapi? Vifichwe na nani? Saidi alikataa. Ndio maana yule nyumbani kwake anasoma Qur'an. Sasa ni mtu ambaye alikuwa akitetea haki na alikuwa ni mzalendo wa nchi yake. Hakuna mzalendo utamzungumzia kama yeye. Wapo watu katika historia wametajwa ni wazalendo, lakini uzalendo wao hata nusu haufiki kwa huyu. Ukienda tizama vitendo vyao. Angola kule, Agostinho Neto, chama chake MPLA, Agostinho Neto, some mambo yake aliyokuwa akiyafanya. Watu wakasema huyu bwana inawezekana ndio mzalendo namba moja, au sio bwana? Akaja akapitwa na mtu mwingine naye Thomas Sankara, Burkina Faso kule. Aliyofanya Sankara, rafiki yake akaja akamzunguka akapigwa risasi 60 ikulu ya Ouagadougou, wakamuua. Wao ndio wamemtoa jela na kisha wakamuua. Aliyoyafanya mwanzo mwanzo mwa utawala wake, watu wakasema huyu bwana ndiye Afrika hakuna kama huyu, lakini bado hafikii wala haingii nusu ya Sayyid. Wote waliokuja soma historia zao, lakini huwezi kumkuta Sayyid. Mzee wetu pia Nelson Mandela tunakuheshimu, lakini bado hata nusu ya Sayyid hukuweza kugusa. Sayyid ni mtu mwingine. Kwa hivyo ndugu zangu, katika nukta za kutambua, mtu huyu alikuwa ni mzalendo kweli kweli na hakuogopa kifo. Na vipi anaogopa kifo? Inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, ni walii wa Mungu. Walii wa Mungu anakuwa vipi na hofu katika moyo wake? La khawfun alayhim wala hum yahzanun, mawalii wa Mungu hawana huzuni. Unahuzunika nini? Mungu yupo. Kwa kipi uhuzunike? Huyu ni walii wa Mungu, ni moja katika viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuirehemu dunia kwa kuwepo kiumbe hicho duniani. Fakaifa yahzan lilmaut, inawezekana vipi mtu huyu kwa kusikia eti kuna kifo akawa anahuzunika, akaomba wamchukue wakamfiche? Laisa min shiyamihi abada, sio katika desturi za watu kama hawa, sio katika akhlaki za watu kama hawa. Lakini tutambue, na ndio maana pia yeye mwenyewe mwaka 81 akiwa msikitini Masjid ya Abi Dharr anatoa hutuba, walimtegea bomu katika kaseti, kisa maarufu, bomu katika kaseti, anatoa hutuba, bomu likalipuka likaupata upande wake wa kulia, na ndio maana Saidi amepata shahada. Mkono wake huu ni mashululu, haufanyi kazi tangu zamani. Mkono wake wa kulia tangu mwaka 81 alipigwa bomu Masjid ya Abi Dharr, alitegewa bomu aondoke mapema sana. Hii ni mwisho tu, na yeye ndo alikuwa anaomba dua kila siku afe katika mstari huu, afe kifo cha heshima. Shahada ni kifo cha heshima, ndugu zangu Waislamu. Shahada ni kitu cha kukiomba. Mtu akipata kama kile ni jambo la kushukuru. Tena shahada yenyewe ikiwa iko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, swaim, mtu kafunga, tali likitabillah, akisoma Qur'ani takatifu. Namna gani mtu kama huyu leo sisi tukamsahau kwa uwepesi? Ni jambo lisilowezekana. Huyo ni Sayyid, lakini tutambue kwamba yeye ndiye aliyekuwa mtetezi wa wanyonge katika dunia hii. Nani leo atazungumza kunako Palestina akamsahau Sayyid? Nani leo atazungumza watoto wa Yemen waliokuwa wanashambuliwa ovyo na ndege zinatumwa kutoka nchi za Waarabu zinapiga ovyo nchi ya Yemen? Jirani kwa anapiga jirani mwenzie. Nani aliyesimama na Yemen? Ni nani? Lebanoni na shida zote wanazopitia, ardhi yao yamegwa, watoto wanauawa. Ni nani aliyesimama zaidi ya Sayyid? Huwezi kumkuta mtu ambaye kasimama namba moja kwa kuwasaidia wale watu na kuonekana kakerehekwa. Na mfano itizame Iran ilivyokuwa juzi, siku hii ya Qudus ambayo kihistoria ilianzishwa rasmi na Imamu Al-Khomeini rahmatullahi ta'ala alayhi, kwamba kila Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wazungumzie kunako tukio zima la Palestina, kunako madhulumia wanayofanyiwa ndugu zetu wa Palestina, ili hali Mapalestina hao ni Ahlus Sunna wal Jamaa.
Anayezungumza hivyo ni Mshia. Leo hii wakuta mtu katika msikiti anawaambia watu, unaona mtu mmoja Sheikh Ahmad awaambia watu, nyinyi msishabikie kabisa jambo hilo, msishabikie kabisa jambo hilo, acheni. Hawa ni makafiri juu ya makafiri, mashetani juu ya mashetani, wote ni mashetani wawili hawa, waambia watu. Wewe wazani sisi tunataka kushabikiwa na wewe? Sisi hatuhitaji kushabikiwa na mtu. Tangu Imam Hussein mwenyewe alikuwa idadi gani? Ihda wa sabuuna nafaru faqat, ilikuwa idadi watu 71. Tushabikiwe na watu kwani harusi hii? Jihadi fi sabili rahman, kwenye jihadi wanataka kushabikiwa? Msishabikie. Alikwambia watu, anawaambia watu washabikie nani? Kaa kimya. Wewe mwenyewe kulizungumza hivyo msikitini ni kushabikia, sisi tumejua. Kaa kimya. Hii issue ni ya kwetu sisi, tutaicheza wenyewe kitaratibu. Khamenei ni wa kwetu sisi, kauawa ni wa kwetu sisi, yuko hai ni wa kwetu sisi. Irani imepigwa ni ya kwetu sisi. Wewe kaa kimya, Saudia haijapigwa. Mashetani kwa mashetani, mashetani gani? Wapi? Unajua mashetani wewe? Sasa mtu anakuja kuzungumza, mwingine akawa na hapa msikitini, wallahi wallahi, na hapa hamtokuja kuona risasi ya nani ya Muirani imetua katika nchi ya Israeli, hamtokuja kuwahi kuona katika nchi ya Palestina iliyopokonywa, iliyonyang'anywa, maana hakuna nchi inaitwa Israeli. Hamtakuja kuwahi kuona risasi hiyo. Risasi moja imetoka ikadumbukia kule. Wale wanafiki wakubwa, jamaa, nini kinachotendeka hichi? Sasa tukirudi Palestina, aina almuslimun, hawa wanaoambiwa ni Waislamu kweli wako wapi? Aina alarab, Waarabu wenyewe wenye Waarabu wenzao wanaopigwa na kunyanyaswa wako wapi? Aina ashabu din, watu wenye dini yao wako wapi? Aina ashabu lihya, watu wenye ndevu nyingi na wenye nguvu, aina hum, wako wapi watu hao? Alaisu haulai min ashabina, alaisu min ahli shahadatain, alaisu min ahli alqibla, ma balukum, aina antum? Wale sio Waislamu, hawaelekei kibla kimoja na nyinyi, shida iko wapi? Ruhullahi Khamenei ndiyo mtu mwanamume wa kisawasawa, kama ma madhulumin, alisimama pamoja na wenye kudhulumiwa, akawatetea watu wa Palestina, akapaza sauti. Ndio maana utaona juzi Irani watu pamoja na haya yanayotokea wamenyanyua bendera za Palestina, wanapita nazo namna hii. Bomu linapigwa watu wakiwa katika matembezi ya amani, watu wanasema Allahu akbar, Allahu akbar. Sisi hatukimbii bomu. Watu washakuwa na nafsi hizo, hawakimbii bomu. Na yaje hayo mabomu, watoto wadogo wanahojiwa, wewe vipi bwana, mbona ukimbia? Sema sisi tunataka tufe mashahidi. Watoto wadogo kama huyo Marekani anapiga mabomu na apige, yaje mabomu, sisi tuko tayari. Hii ni nahji la Alawi. Mashia ndo walelea watoto wao wakawa namna hiyo. Hivyo utakapomzungumza Said katika jambo zima la kujitolea na uzalendo utampata yeye. Lakini vile vile katika jambo la uzalendo tulizungumza mwanzo katika nukta kwamba tutakuja kuona namna gani hata ambaye sio Muislamu ananufaika na Said. Said kukataa kwake katika fatwa yake kwamba Wairani wasitengeneze bomu la nyuklia, hii ni rahmatan lil alamin, akisema kwamba jamaa, bomu la nyuklia tutakaolitengeneza hapa, hamuoni yaliyotokea kule Japani mwaka 47, si ndio? Hiroshima kule, hamuoni yaliyotokea kule na Nagasaki, hamuoni yalipotokea kule, alichokifanya Marekani kwa kupiga lile eneo, hamuoni yaliyotokea? Zaidi ya kilomita 4 ardhi ilifukuka, kilomita 4 tu kwanza, hata ule upepo ulioenda na sumu, kilomita 4 tu. Nyie hamuogopi? Sasa imamu alikataza na fatwa iko wazi kwamba jamaa, msifanye hivyo, msitengeneze bomu hili, litaua waliomo na wasiokuwepo, litang'oa mpaka miti, litakausha mpaka maji huko chini ya ardhi, maji yatakuwa yanatoka ya sumu tu zaidi ya miaka 100 mpaka yasafishike. Lini? Msitengeneze bomu hili, ni bomu la hatari. Hii ni namna gani kutizama mtu huyu alikuwa anatizama mbali, lakini tuwaambie jamaa, huyu watu walikuwa wanamuonea kwa huo upole wake na hizo fatwa zake, Sasa subirini, hao watakaokuja, je, na wao watafikiria hivyo hivyo? Maana kule kufa kwake tu unaona haya mashambulizi, angekuwepo mwenyewe angeshasimama. Ule mfereji wa Hormuz angekuwepo mwenyewe ungekuwa ushafunguliwa, pia haujafungwa. Sasa hao waliopo mfereji wameufunga, meli zaidi ya 7 mpaka sasa zishashambuliwa, wamepanda kabisa humu makombora, meli zikipita zilipukie humo humo, na bado wapo wanasema vita viende mpaka miaka 10. Sasa unaweza ukajiuliza hawa na yule aliyopita ni nani mwenye nafuu? Ni heri wasingelimuua, ingekuwa ni vizuri zaidi kwao. Lakini tukimaliza katika vitu ambavyo hatuwezi kumsahau ni alikuwa ni mtu wa elimu, kapambania sana elimu. Wanasema maulama, si tu kwa Mashia, ukienda huko mikoa ya Kurdistan huko Iran kuna hauza za Ahlus-Sunna wal Jamaa. Pesa na kuziendesha hauza hizo zinatoka kwa Saidi mwenyewe. Leo mtu anakuja kwambia Masuni hawana nafasi katika nchi ya Iran. Subhanallah. Hauza nafaka yake, matumizi yake, tunajua kuendesha shule hizi ni ngumu, lakini matumizi yake yote sio hauza za Kishia, hauza za Kisuni. Yeye alikuwa anatoa na kuwawezesha Kurdistani. Na mimi hapa ni mmoja katika watu walioambiwa nitafute vijana waende wakasome. Mimi hapa niliambiwa nikapewa kazi hiyo, bwana, tafuta vijana wa Kiahlusunna wal Jamaa, sio Mashia, wako wengi wa Kiahlusunna wal Jamaa, tuletee tuwapeleke wakasome. Watasomeshwa usuli tu, hawatosikia ushia labda katika adhana za misikiti ya jirani, watasomeshwa usuli tu. Na je, ni mashehe wangapi kwani wamekwenda Irani? Irani lini alimkataa Ahlusunna wal Jamaa? Si ndio fatwa za Ruhullahi Khomeini kwamba ukienda Maka uswali nyuma hata ya hao mawahabi? Ukienda Maka swali, wahdatu safi dharura fil Islam, tuonekane tuko pamoja Waislamu. Hawa ni mawahabi, swali hivyo hivyo. Wanasema wakiniona mimi damu yangu haramu, wewe swali. Si ni sisi Mashia au ni watu wengine walitoa fatwa hizo? Ni sisi. Sasa leo mtu unamkuta kwamba anazungumza kwa kifua mbele, wale wana Qur'ani yao. Zama hizi bado kuna mtu anaamini Mashia wana Qur'ani yao? Qur'ani ipi? Ni nani aliiona Qur'ani hiyo? Iko wapi? Ileteni tuione. Qur'ani gani? Mashia wanagawa misaafu hapa kila siku. Ukienda huku utakuta misaafu ya Mashia. Taasisi zetu zinachapisha misaafu mingi, bado mtu anakuja na hoja ya kimaskini eti Mashia wana msaafu wao. Na ugonjwa wa akili unaanzia hapo. Ukimtizama mtu anakuambia Mashia wana Qur'ani yao, tambua huyu katika akili hayuko sawa sawa. Si tu kwamba si msomi, katika akili hayuko sawa sawa. Lakini Saidi ametuachia kazi kubwa, na katika kazi ambazo Saidi ametuachia ni kuendeleza lile ambalo alilifanya. Ndugu zangu, naambiwa Saidi baada ya kukata roho, mwanawe Mujtaba akapelekwa kwenda kumwona baba yake, akamkuta Saidi amekunja ngumi, amekufa, lakini kaacha message nzito, dalilu akli, au sio Sheikh Malifu? Dalilu akli, ndio mwalimu wetu wa nani mantiki wanatuambia dalilu akli ameiacha. Ukimuona mtu akifanya hicho kitu, basi jua anamaanisha kitu fulani. Mujtaba kaenda kutafuta message kwa baba yake, huyu mtu kafa kaniachia nini? Amekuta message kwamba jamaa, kawimu, piganeni, msizubae, endeleeni. Akasema hadhihi risala min abi, barua hii, ujumbe huu kutoka kwa baba yangu. Saidi amekufa amekunja ngumi kwamba jamaa, kawimu, msirudi nyuma, kama Bwana Mtume anavyosema, ughzu turithu abnaakum almajda, piganeni mtawarithisha watoto wenu ushujaa. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anam habibi ilahi alalamina Abil Qasim Muhammad, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.